Ni Anet Nyoni. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa ili kuimarisha sekta ya elimu lazima kushughulika na watu wanaofanya udanganyifu katika mitihani ikiwemo kuwachukulia hatua kali za kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika ziara ya siku moja ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akizungumza na uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampas ya Mloganzila mkoani Dar es Salaam. Waziri Mkenda amesema kuwa Baraza la Mitihani Tanzania NACTE limeongeza mikakati ya kupambana na watu ambao wanafanya udanganyifu kwenye vituo vya mitihani.
Baraza la Mitihani limeongeza mikakati ya kupambana na watu ambao wanafanya udanganyifu kwenye mitihani. Na udanganyifu huu unatokea pale kwenye kituo cha kufanyia mitihani mara nyingi. Na tumeweza kunasa shule mbalimbali ambapo wasimamizi pamoja na walimu wa pale wameshirikiana kwa namna moja ama nyingine kufanya udanganyifu katika mitihani. Na matokeo yake kuna wanafunzi ambao matokeo yao hayajatolewa. Hilo litatolewa maelezo na Baraza la Mitihani karibuni tu kwamba hatua gani zitachukuliwa kwa wale. Lakini kuna watumishi wa serikali na wa sekta binafsi wamehusika katika udanganyifu wa elimu. Sasa nisisitize kwamba kuna kauli inasema ukitaka kuua taifa, ua elimu. Haribu elimu ya nchi ile. Sasa hivi tunafanya mageuzi ya elimu hapa nchini, sera na mitaala haiondoi jukumu la kusimamia kwamba elimu tunayotoa sasa hivi tunaitoa kwa taratibu zinazokubalika, sio kwa mtu kwenda kufanya udanganyifu katika mitihani. Na udanganyifu katika mitihani una madhara mawili. Kwanza, kumwezesha mtu ambaye kwa kweli hakustahili kuendelea na masomo, baadaye sijui ndio aje awe daktari wetu aje tutibu, na madhara yake kila mmoja anafahamu. Lakini hasara yake moja kubwa sana kwa taifa ni kuwafundisha watoto wetu katika umri ule kwamba ili uendelee inabidi ufanye udanganyifu. Tunaanza kujenga corruption mapema mno. Wale waliohusika, hasa watumishi wa serikali, maafisa elimu na watu wote waliohusika, mahali pao kwa kweli ni jela. Tunaongea na mamlaka husika kwamba tusije tukawafukuza tu kazi. Wanachokifanya ni kitendo cha ni jinai. Na ukiangalia gharama za kuendesha mitihani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayevuruga mitihani nadhani anahujumu uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na mamlaka kwamba watu hawa tusiwachukulie tu hatua kwa kuwafukuza kazi au kuwasimamisha kazi, washtakiwe mahakamani, wahukumiwe na waende jela.
Ni katika ziara ya siku moja ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akizungumza na uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampas ya Mloganzila mkoani Dar es Salaam. Waziri Mkenda amesema kuwa Baraza la Mitihani Tanzania NACTE limeongeza mikakati ya kupambana na watu ambao wanafanya udanganyifu kwenye vituo vya mitihani. Aidha, Waziri Mkenda amesema kuwa serikali imechunguza na kubaini kuwa watumishi wa serikali na watu